Sasa baba, si unaona sasa hii niko karibu kuzaa mtoto mwingine mwenye anakufuata. Sasa utaacha mtoto nikisha kuzalia. Utakuwa unanilelea mtoto, si ndio? Ni vizuri. Nani anatuita? Excuse? Unatuita sisi?
Niache madam.
Poa.
Naendeleaje?
Poa. Kwani unatujua?
Kama nilikuwa ninakuona mahali.
Wapi?
Si huko mahali penye hizo magari sakani.
Oh.
Hapo kwa hiyo kipande si nilikuwa nakuona huko.
Huko Doni.
Imagine. Yaani ndio nimekimbia. In fact ni kama uliniingia sana. Sasa unajua ndio maana nimeona nimekimbia sana.
So ulikuwa unatakaje?
Kuna kitu nilikuwa nataka. Siku hizi naona umeongeza.
Niko hivyo, nimeongeza.
Mtoini wako huyu.
Ni wangu.
Nyewe kuna kitu ilikuwa imenikula kichwa sana.
Nini hiyo?
In fact ulikuwa umeniingia.
Kwani huwezi wewe unaongea mambo gani? Na unaona niko na mtoto na niko na mwingine.
Sasa of course sasa unajua hata ni ukibeba huyo na mimi sinahitaji mtoto tu.
Sasa unahitaji kuweka wapi?
Sio kuweka. Tukipata huyo sasa tutaongeza
Huyu si ako na baba yake. Si unakumbuka ule makanga mzee ule alikuanga Doni pale kwa stage?
alikuwa anaitwa aje?
Moses Mokaya ule alikuwa anapenda wanawake mzee ati ni makanga.
Yule mwenye alikuwa anapenda wanawake ndiye
Huyo ndo alinitia mimba na katoroka.
sasa huyo atakuoa kweli?
Alitoroka hayuko. Sasa mimi na survive tu hivyo. But kama unaweza kubali kuwa baba ya watoto wote, ni sawa.
Okay. Mimi nimekubali sababu ulikuwa umeniingia sana. Hata mimi si unajua vile nilikuwa napita pita hapo.
Lakini sinakumbuka ulikuwa unakuja kula kwa kibandangu kama huna pesa, kila saa unataka kukopa, unataka kukopa, nikikutoa mbio mbio hapo.
Si unajua nilikuwa nataka kukula kujioneza ni mimi ni tajiri lakini ni wewe tu.
Sasa na bado una. Si wache ni survive na maisha yangu nimezoea na mimba zangu si kama hauna.
Hapana. Saa hii nilienda nikaomoka mahali.
Uliomoka wapi?
Sasa tukienda ndio nitakuambia.
Sasa na huyu mtoto ni Mkisii. Wewe pia ni Mkisii?
Hapo hapo basi. Damu iko kwetu.
Hai.
Haki ya Mungu.
Utanipea mimba ingine tena unitoroke?
Haki ya Papa. We damu yako iko wapi? Hapo hapo tu. Kwa hivyo sasa wacha tufanye hivi. Wenyewe tuongee, hiyo ni yetu sasa. Najua nikikukimbiza hivi mpaka nikufikie, si unaona ni hata ingawa wacha kutapika, usitapike, usitapike. Usitapike.
Ni harufu nasikia. Sitaki harufu ya wanaume.
Oh, pole pole. Unajua hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida tu. Lakini sasa hiyo maneno inafaa tukae mahali tuongelelee, si ni hivyo? Ama ni aje?
Najua tumetoka hosi, sisikii poa.
Vumilia tu. Okay. Pole pole, lakini sasa
Sasa ndo nimeenda na kijana wangu anishikilie at least nifike kwa nyumba.
Okay. Kijana, jina yako ni nani? Unaitwa aje?
Mimi naitwa Bivon.
Bivon.
Eh.
Oh, huyu ndio mama yako?
Eh.
Okay. Kijana mzuri sana huyu kijana smart. Kumbe unatoanga smart nduki.
Woi!
Hata vumilia, unataka ukae mahali.
Woi!
Usi, usimtoe sasa unatoka hospitali.
Woi! Wacha nisusu.
Ususu hapa.
Nasikia kususu. Nishikie hivi.
Aya.
Nasikia kususu.
Aya, aya. Enda ndani basi. Enda ndani kabisa. Enda ndani kabisa. Enda ndani kabisa. Unaenda kuweka. Usiweke. Enda angalia mama yako. Enda angalia mama yako. We, usiende mbali. We, usiende mbali. Usiende mbali. Usiende mbali.
Haleluya.
Amen.
Najua unatuangalia. Nimejua aje.
Ukweli. Tuambie.
Follow, follow, follow. Usubscribe. Mimi ni nabii ndio ujue mengi. Kesho utaamka ukiwa salama na pesa. Nimejua aje.
Umejua tu venye hao wengine wanajua.
Nimejua aje.
Hivyo hivyo venye unaendelea
Hata wewe jana ulikula nyama. Nimejua aje.
Nilikuambia.
Mimi ni nabii. Na nimejua aje mimi ni nabii. Nimejua aje. Subscribe by the way. Subscribe.